Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu wa subhana zimfike mbora wa umma huu na si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadi sallallahu alayhi wasallam. Ikhwani, ndugu zangu, kwa mara nyingine tena mimi ndugu yako Sheikh Hamisi Suleimani nakuja kukupa faida kubwa kabisa ya ndoto, njozi. Wapo watu ambao wanadharau njozi zao, wengine wamediriki kwenda mbali sana na kusema kwamba njozi ni ushirikina, njozi zinapelekea ushirikina. Subhanallah, subhanallah. Jamani, tumuogopeni Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala. Ndugu zanguni, njozi zimethibiti katika kitabu chake Allah tabaraka wa taala. Na kabla sijaingia katika njozi husika ambayo nataka kuielezea leo, njozi ya adhana. Mtu anapolala akaota adhana inatolewa, au yeye mwenyewe anatoa adhana, au ameisikia adhana na kadhalika, na vipengele vyake na nukta zake, nini maana yake? Inshallah na mimi nitakupa makubwa kabisa yatakayoweza kujiri katika kitabu hiki kinachoitwa Jami' litafsir al-ahlami wat-ta'bir al-anami li'allamain Ibn Sirin wan-Nablisi. Kitabu hiki inshallah ndicho kitakachokuwa ni mwongozo wangu leo kwa biidhnillahi tabaraka wa taala. Kwa hiyo leo tutaeleza njozi ya kuota adhana, lakini kabla sijakwambia njozi yenyewe nini maana yake, kwanza tupate uthibati katika maneno yake la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Allah tabaraka wa taala anasema katika Suratul Yusuf aya ya 4, baada ya a'udhu billahi minashaitani rajim, ya abati inni ra'aytu ahada ashara kawkaban wash-shamsa wal-qamara ra'aytuhum li sajidin. Maneno haya anasema Mtume Yusufu alayhi salam akimwambia baba yake kwamba ya abat, e baba yangu, inni raaitu ahada ashara kaukaban washamsa walqamara, e baba yangu mimi nimeona nyota 12, 11, na mwezi na jua nimeviona vikinisujudia. Hii ni njozi ya mtume wa Mwenyezi Mungu mtukufu Yusufu alayhi salam. Sasa wewe ambaye unaona kwamba ni ushirikina, sijui unapata wapi? Lakini pia Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala amethibitisha katika kitabu chake kitukufu kwa mara nyingine tena katika maneno aliyosema kumwelezea Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam pindi alipoelezea habari za Mtume Ibrahimu alayhi salam katika Suratu Safat aya ya 102. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anasema baada ya a'udhu billahi minashaitani rajim, ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuka fanzur madha tara qala ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni insha Allahu minas sabirin. Huyu ni Mtume Ibrahim na mwanaye Mtume Ismail. Anasema ya bunayya, ewe mwanangu, inni ara fil manami, mimi nimeona usingizini mwangu, anni adhbahuka, mimi ninakuchinja. Fandhuri madha tara, embu tazama mwanangu, waonaje, nikuchinje au nisikuchinje? Qal, mtoto naye akasema kumwambia baba yake, akasema ya abati fa'al ma tu'mar, akasema e baba yangu, we fanya tu jinsi unavyoamrishwa. Satajiduni insha Allah minas sabirin, utanikuta mimi na kusubiri, sina wasiwasi, kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala. Lakini pia Allah tabaraka wa taala akazielezea njozi, akasema katika suratu Yunus Aya ya 164 baada ya a'udhu billahi minashaitani rajim, asema lahumul bushra fil hayati dunya wa fil akhirah, wana wao bishara njema katika uhai huu wa dunia na siku ya akhera. Na kwa aya hii Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alipatwa kuulizwa, akaulizwa na Ubada ibn Simma au Samat, qal Ibn Simma akasema saaltu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nilimuuliza Bwana Mtume Muhammad an hadhihi alaya, kunako aya hii ikisema lahumul bushra fil hayati dunya wa fil akhirah, kwamba wao tu wana bishara njema katika dunia na akhera, wana wao bishara njema. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Bwana Mtume akasema kumwambia Ubadat ibn Sama akasema laqad sa'altani an shay'in ma sa'alani anhu ahad ghayruk hiya arru'ya saliha yaraha ar-rajul au tara lahu, kwamba umeniuliza kitu kizuri, kitu ambacho hajapata kuniuliza yoyote miongoni mwa masahaba zangu isipokuwa ni wewe. Sasa hilo alilolieleza Mwenyezi Mungu, maana yake ru'ya saliha ni njozi zilizokuwa nzuri Allah tabaraka wa taala anazomfikishia mja wake, anazoziona mtu au mtu akaweza kuzipata njozi hizo. Ndiyo maana ya maneno hayo ya Allah tabaraka wa taala. Lakini pia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawa amethibitisha pia njozi, akasema arruya thalatha, kwamba njozi zipo aina tatu. Njozi ya kwanza anasema faruya min bushra min Allahi ta'ala wa ru'ya min ash-shaytan wa ru'ya yuhaddithu al-insanu nafsa fayaraha. Njozi aina tatu. Bwana Mtume anasema njozi zipo aina tatu. Ama njozi ya kwanza kabisa ni bishara kutoka kwa Allah tabaraka wa taala anamletea mja wake. Ama njozi ya pili ni njozi ambayo inatoka kwa sheitani. Au njozi ya tatu ni njozi ambayo inamuelezea mwanadamu maisha yake halisi anavyoishi na namna gani akili yake ilivyojaza katika akili yake. Lakini pia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akazielezea tena njozi akasema, Bwana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anasema dhahabati nubuwat wa baqiyati almubasharat, kwamba utume umekwisha ondoka, hakuna tena mtume wala unabii, bali kilichobakia ni mubasharat. Mubasharat ndio zile bishara njema ambazo Bwana Mtume akasema katika njozi ya kwanza, anasema bushra minallahi taala, ni njozi ambayo ni bishara njema kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Lakini pia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akasema arruya min Allah walhulumu min ashaitani, njozi njema zinatoka kwa Allah tabaraka wa taala, na ndoto mbaya mbaya zote zinatoka kwa sheitani alayhi lana. Lakini pia kuna wale ambao wakilala wakapata njozi lakini wanasahau. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuacha, akawaombea dua akasema Allahumma bariki li ummati fi bukuriha, e Mwenyezi Mungu ubariki umati wangu wakati unapofika asubuhi, kwa sababu wasipate kusahau njozi zao na wabaki wakizikariri njozi zao kwa uweza wake subhanahu wa subhana. Ndugu zanguni, biidhnillahi tabaraka wa taala, nipende kukwambieni ya kwamba kwa siku ya leo nitakuleteni faida kubwa kabisa ambayo ni njozi ya kuota adhana. Njozi ya kuota adhana. Adhana ni kitu kikubwa sana biidhnillahi tabaraka wa taala. Adhana ni kitu ambacho wamekiota masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mimi nitamshangaa yule ambaye anasema kwamba ushirikina huo au jambo hili linapelekea kwenye ushirikina. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sasa angalia adhana, kabla sijaileta tafsiri yake njozi ya adhana yenyewe, hebu angalia kwanza tupate hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu adhana yenyewe pia imepatikana, chanzo chake imepatikana kwenye njozi. Yaani ni msahaba wa Bwana Mtume kaota njozi akampelekea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Bwana Mtume akasema hicho ulichokiota nenda kamfundishe Bilal bin Rabah, kamfundishe Bilal bin Rabah aende kukifanyia kazi, nayo ni adhana. Akaenda kumwelezea yale maneno ambayo aliyapata usiku na adhana na Bilal bin Rabahi akapanda katika kitolea adhana, akafika akaanza kurindima kwa kusema Allahu akbar, Allahu akbar. Kwa wale wenye sauti zao mashallah wanajua namna gani zile ghina zake za kupanda na kushuka katika adhana. Kwa hiyo tunasema kwa maneno yake Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwamba akhbarana Abu Bakar bin Abdullah bin Qais qal akhbarana Hasan ibn Sufyan qal hadathana Ishaq ibn Ibrahim ibn Makhlad al-Hanzali qal hadathana Wahab ibn Jarir qal hadathana Muhammad bin Abi Muhammad ibn Ubay قال حدثنا محمد ابن إبراهيم ابن حارث التيمي ابن محمد ابن عبد الله بن زيد الأنصاري عن أبيه قال أتيت النبي صلى الله عليه وسلم، أسمى أتيت النبي صلى الله عليه وسلم وأخبرته بالذي رأيته في الآذان فقال إن هذه لرؤيا حق فقم فألقيها على بلال فإنه أندي صوتا منك. قال فجاء عمر ابن خطاب رضي الله عنه لما سمع آذان بلال يجري ثوبه وقال يا رسول الله رأيت مثل ما رأى عبد الله بن زيد فقال الحمد لله فذاك أثبت. Hadithi hii Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam imeelezwa kwamba huyu bwana alimwendea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia Bwana Mtume, anasema wa akhbartuhu, nikamweleza billadhi raaitu fil adhan, katika kile nilichokiona kwa sababu katika adhana usiku usingizini akiwa amelala. Faqala, alipomwelezea Bwana Mtume, naye Mtume akajibu maneno haya akasema, inna hadhihi la ru'ya haqqu, hii ni njozi ya kweli kabisa, yani billadhi raaitahu, kwa yale uliyoyaona, min al adhan. Anasema faqum inna hadhihi la ru'ya alhaq, kwamba hii ni njozi ya kweli kabisa. Faqum faalqiha ala Bilal, simama ondoka, nenda ukamfundishe Bilali. Fa innahu andi sautan minka, kwa sababu Bilal ana sauti iliyokuwa nzuri sana kuliko sauti uliyokuwa nayo wewe. Qal fajaa Umar ibn Khattab radhiallahu anhu. Kisha baada ya hapo, baada ya kuwa ameshafundishwa Bilal na Bilali akawa enda kuitoa adhana ile, na Abu Bakar alayhi anasema Umar Ibn Khattab akaweza kuisikia ile adhana kwa Bilalu ikitolewa. Aliposikia tu basi ikabidi akaenda kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam haraka haraka. Waqal Umar ibn Khattab akasema, ya Rasulullah, ewe Mtume, raaitu mithla ma raa Abdullah bin Zaid, na mimi hiyo njozi nimeiona kama jinsi alivyoiona Abdullah bin Zaid ya hiyo adhana. Faqal alhamdulillah, Bwana Mtume akasema alhamdulillahi rabbil alamin. Sasa nitashangaa kwa mtu ambaye anasema adhana inapelekea nini? Anasema nini? Njozi inapelekea ushirikina. Achana na njozi, njozi ni shirki. Subhanallah. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Niseme ndugu yangu, ikariri njozi yako, itunze njozi yako, ifasiriwe njozi yako, umpate mfasiri aliyekuwa ni mzuri. Wallahi, katika njozi kuna makubwa kabisa yanaenda kujiri ndani yake. Katika njozi kuna manufaa yako, katika njozi kuna biashara yako, katika njozi kuna maisha yako, katika njozi kuna mali yako, katika njozi kuna kazi zako, katika njozi pia kuna mabalaa yako, kuna ajali yako, kuna shida kwako. Yote haya ukiyajua, kwa sababu Mwenyezi Mungu ameshakupa bishara hizo, na wewe utatumia kwa kadari yake Mwenyezi Mungu hiyo hiyo aliyokadiria kuweza kuondosha balaa hilo au kupata kheri yake, kwa sababu kadari ya Mwenyezi Mungu inaondolewa kwa dua biidhnillahi tabaraka wa taala. Sasa nianze kukufasiria njozi ya adhana.
Ama nukta ya kwanza tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa anatoa adhana mara moja au mara mbili na akakimu sala kisha akasali, basi njozi hiyo inamjulisha ya kwamba utaruzukiwa pesa na kipato kikubwa sana ambacho kitakuwa sababu ya wewe kwenda kuhiji nyumba tukufu ya Allah tabaraka wa taala. Hiyo ni nukta ya kwanza ya njozi ya adhana. Na kwa nukta hiyo hiyo tunasema hata Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anasema katika Suratul Hajji aya ya 27, anasema waadhin fi nnasi bilhajji, waadhinie watu kwenda kuhiji. Waadhin yani waadhinie watu, yani watolee idhini watu kwenda kuhiji. Ndio mwanachuoni huyu An-Nablusi ameshabihisha maneno ya Mwenyezi Mungu haya na adhana kwa nukta hiyo ya kwanza. Ama nukta ya pili tunasema kama mtu kalala kisha akaota kuwa anatoa adhana akiwa juu ya mnara, yani sehemu ya kutolea juu ya mnara, kwa sababu wenzetu enzi hizo kulikuwa hakuna spika, mtu anapanda juu kidogo ili akitoa sauti ile sauti iweze kuzagaa kwa mbali zaidi. Kwa hiyo akaona yuko juu anatoa adhana, basi njozi hiyo inamjulisha ya kwamba tafsiri yake itakuwa ni hivi kwamba utakuwa mlinganiaji wa haki na unatarajiwa kwenda kuhiji katika nyumba ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Mwenyezi Mungu akujalie kheri. Ama pia kama wewe utajaliwa kuota kwa nukta hii ya tatu, tunasema kama mtu kalala kisha akaota kuwa anatoa adhana akiwa juu ya kisima, basi njozi hiyo inamjulisha haya yafuatayo kwamba utawapeleka watu safari ya mbali. Hiyo ni njozi nukta ya ngapi? Nukta ya nne, ya tatu. Ama nukta ya nne ya njozi hii tunasema kama mtu akalala kisha akaota kuwa anatoa adhana hali ya kuwa hayupo macho, yani hayupo katika hali ya kawaida, yupo usingizini, anapiga adhana kweli kweli, basi njozi hiyo inajulisha kwamba utapewa utawala mkubwa sana kulingana na ukubwa wa sauti yako uliokuwa ukitolea adhana. Kama ulikuwa unatoa adhana kwa chini chini, basi hata hicho cheo kitakuwa ni kidogo. Kama ulikuwa unatoa adhana kwa sauti kubwa inafika mbali, basi na cheo chako kitakuwa ni kikubwa sana na kitafika mbali biidhnillahi tabaraka wa taala. Ama nukta ya nne ya kuota njozi ya adhana, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa anatoa adhana, lakini akazidisha maneno katika adhana hiyo, au akapunguza maneno katika adhana hiyo, au akaharibu lafudhi ya adhana yenyewe, basi njozi hiyo inamjulisha haya yafuatayo: yani wewe ni mdhulumati na utawadhulumu watu kulingana na ulivyoipunguza adhana na ulivyoizidisha adhana au ulivyoharibu lafudhi ya hiyo adhana yenyewe. Mwenyezi Mungu atunusuru na balaa hilo. Ama nukta ya sita, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa anatoa adhana akiwa barabarani, yani wewe uko barabarani lakini unatoa adhana Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, yani uko barabarani unatembea unatoa adhana, basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo. Ikiwa kama wewe ni mtu mwema, yani wakati unatoa adhana kwenye njozi yako, lakini katika hali ya kawaida wewe ni mtu mwema, mtu wa ibada na nini na nini, basi maana yake utakuwa unamridhisha, unaamrisha kufanya kheri na utakuwa unakataza mabaya. Na kama wewe ulikuwa ni mtu muovu katika maisha ya kawaida tu, achana ndani ya njozi sasa, lakini ndio ukaja kuiota njozi hiyo, basi adhana hiyo itakudhuru. Maana yake adhana hiyo itakudhuru. Kwa hiyo hilo ni tatizo lingine ambalo wewe inatakiwa uweze kujilinda nalo kwa uwezo wake subhanahu wa subhana. Lakini kitu kingine tunasema nukta ya saba ya kuota njozi ya adhana, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa anatoa adhana juu ya paa la nyumba, basi njozi hiyo inajulisha haya yafuatayo: utafiliwa na moja ya familia yako. Maana yake utafiliwa na moja ya familia yako. Nukta ya tisa ya ndoto ya adhana, mtu anapolala kisha akaota kuwa anatoa adhana juu ya Alkaaba tukufu, basi njozi hiyo inakujulisha kuwa utaanzisha mambo ya bid'a. Utakuwa ni mtu wa bid'a, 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 hiyo ni bid'a, bid'a kabisa hiyo. Yani wewe utakuwa ni bid'a, bid'a, bid'a na kwenda mbele.
Ama tunasema nukta ya 10 ya njozi ya kuota adhana, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa anatoa adhana ndani ya Alkaaba tukufu, basi njozi hiyo inajulisha haya yafuatayo. Maana yake hutosifika, hutokusifika, hutoonekana, hutokuwa na ule utandawazi wako mkubwa, nani yako haitotawanyika kwa mapana yake. Nukta ya 11 ya kuota njozi ya adhana, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa anatoa adhana karibu ya nyumba ya jirani yake, basi njozi hiyo inakujulisha ya kwamba utamfanyia uhuni jirani yako kwa familia yake. Maana yake unaweza ukamchukua hata mke wake, ukamchukua mwanaye na kadhalika, ukawa wewe ni Firauni tu kwa majirani zako. Lakini pia njozi ya kuota adhana, nukta ya 12, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa ametoa adhana baina ya kundi la watu, yani baina ya kundi la watu, mmekaa katika kundi la watu, labda kama ni kijiweni hivi au sehemu yoyote ile, kisha ukajikuta wewe unaanza kutoa adhana, Allahu akbar, Allahu akbar, kisha baada ya adhana hiyo hakuna aliyeitikia wito huo, maana yake kuitikia kwenda kuswali na kadhalika, basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo, yani maana yake baina ya watu hao kuna udhulumati unaendelea katika hao watu unaoshikamana nao, udhulumati unaendelea. Na ndio maana Allah tabaraka wa taala anasema katika Suratul A'rafi aya ya 44, anasema fa'adhana muadhinu bainahum an la'natullah ala dhalimin, kwamba akadhini mwenye kuadhini kwamba baina yao kwamba laana ya Mwenyezi Mungu iwe kwa madhalimu. Ama nukta ya 13 ya njozi ya kuota adhana, njozi ya 13 nasema mtu anapolala kisha akaota kuwa ametoa adhana na akakimu sala, basi njozi hiyo inajulisha ya kwamba utasimamisha sunna ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama na utafisha bid'a, yani bid'a utazifisha kabisa, zitafililia mbali huko, na utasimamisha sunna Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Njozi nukta ya 14 ya njozi ya adhana, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa mtoto wake anatoa adhana, basi njozi hiyo itakujulisha haya yafuatayo. Maana yake mzazi utatengwa mbali na uongo, mzazi wa huyo mtoto utatengwa mbali na uongo. Lakini pia nukta ya 15 ya njozi ya adhana, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa kamuona mfungwa akitoa adhana gerezani, anapiga adhana mfungwa na akakimu sala, basi njozi hiyo inajulisha kuwa jambo lako litasimama vizuri na utasifika kwa sifa njema. Mambo yako, biashara zako, kazi zako zitakuwa moto moto, na sifa zako zitaenea sana yani. Njozi ya adhana nukta ya 16 tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa anatoa adhana katika mlango wa nyumba yake au juu ya kitanda chake, basi njozi hiyo inajulisha ya kwamba ajali yako imekaribia. Subhanallah, Mwenyezi Mungu atunusuru. Lakini pia nukta ya 17 ya njozi ya adhana, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa anatoa adhana lakini katika hali ya mzaha mzaha na upumbao upumbao au mchezo mchezo fulani fulani tu hivi, basi njozi inakujulisha haya yafuatayo. Maana yake utatokwa na akili, utatokwa na akili. Na ndio maana Allah tabaraka wa taala anasema katika Suratu Maida aya ya 58, anasema wa idha nadaitum ila salati ittakhadhuha huzuwan wa la'aba dhalika biannahum qaumun la yaqilun. Allah subhanallah anasema wa idha nadaitum ila sala, mnapoitana katika sala, mnaponadiana kwa sala, watu takhadhuha huzuwa wa la'aba, watu huichukulia adhana wito ule kama huzua tu, ni upumbao upumbao tu, mchezo mchezo tu, hovyo hovyo tu, lakini dhalika biannahum qaumun la yaqilun, kwa sababu hao hawana akili. Kwa tukasema mtu atakapoota anatoa adhana katika kundi la watu wake wenzake na nini, lakini kia ikawa katika hali ya mzaha mzaha, mchezo mchezo, anaota njozi hiyo, basi mtu huyo anakaribia kutokwa na akili.
Njozi ya 10, njozi ya kuota adhana, nukta ya 18. Tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa kaisikia adhana ikiadhiniwa sokoni, basi njozi hiyo inajulisha haya yafuatayo. Ukasikia adhana lakini adhana yenyewe inatokea sokoni, basi njozi hiyo inakujulisha hiyo ni ajali ya mtu mmoja hapo sokoni kwenyewe. Nukta ya 19 katika njozi ya adhana tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa kaisikia adhana lakini akawa anakerahika kuisikia adhana hiyo, anaona adhana ya kazi gani, niharibia usingizi wangu na kadhalika, yani akawa anakerahika kusikia adhana, basi njozi hiyo inakujulisha utapatwa na maudhi mengi sana maishani mwako. Ama nukta ya 20, njozi ya adhana. Tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa anatoa adhana ukiwa jaani, yani jaani au wengine wanaita jalalani, basi njozi inajulisha ya kwamba unawalingania wajinga na hawataki kukusikiliza. Unawalingania wajinga na hawataki kukusikiliza. Ndugu zanguni, biidhnillahi tabaraka wa taala, hizi ni njozi murua kabisa ambazo zina manufaa makubwa kabisa katika kheri yake la ilaha illallah. Ndugu yangu, nipende tena kukuhusia, njozi yako ndo mali yako, njozi yako ni maisha yako, njozi yako ndiyo biashara yako, njozi yako ndiyo maisha yako, njozi yako ni mafanikio yako. Asikudanganye mtu, asikudanganye mtu. Fuatilia njozi zako, wallahi utakuja kuona manufaa. Na wapo watu leo hii wamepatwa na mabalaa makubwa, na yale mabalaa ukiangalia kwa undani, kwa kina zaidi, unakuta kwamba kuna nukta nyingi sana ndani ya mabalaa yale toka alivyoanza na mpaka hapo alipo. Zile nukta anakumbuka kama kuna njozi ashawahi kuzipata nyuma zikielezea habari kama ile, lakini akawa amelipotezea na hatimaye balaa lile likaja kumkuta. Kwa hiyo katika njozi, njozi hazikwepeshi, njozi haziongopi, njozi zinasema ukweli. Ifuatilie njozi yako, umpate mfasiri aliyekuwa ni mzuri. Kama ni jambo lile, njozi inaelezea mambo ya kheri, akuonyeshe na njia kwamba hapa inatakiwa ufanyiwe hivi, ufanyiwe hivi, ufanye hivi, na kama ni dua, hapa dua ni ya hivi na hivi na hivi. Wallahi kheri hiyo unaipata. Na kama ni njozi mbaya, basi akuelekeze na njia, hapa utafanya hivi, ufanye hivi, ufanye hivi, ili kuweza kuepukana na balaa hilo. Lakini wengi tunasahau na hatimaye tunajikuta tunakuwa na hali ngumu bila kujua nini hali zile zimetupelekea, lakini kumbe kuna bishara yake Allah tabaraka wa taala ambaye amekwisha kutubashiria. Lakini pia wengine tumepatwa na matatizo mazito, matatizo hayo tunakuja kushangaa kwamba yamekuja kutupata, lakini tayari Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala alishatuelezea. Nimalizie kwa kusema arruya thalatha, faruya bushra min Allahi taala wa ru'ya min ash-shaytan wa ru'ya yuhaddithu biha al-insanu nafsa fayaraha. Ndugu yangu, waweza kunitafuta kwa namba ya simu ya 0685 49 63 36, au waweza kunipigia tena kwa namba ya 0713 43 98 91. Na kwa wale wenye kutumia zile WhatsApp, zile simu mparato zile, basi utanipata kwenye WhatsApp tukaweza kuongea kwa audio call au kwa message. Ukanitafuta kwa namba ya 0758 67 85 52 au kwa namba ya 0765 89 30 20 au kwa namba ya 0713 43 98 91. Ni mimi ndugu yako Sheikh Hamisi Suleimani, niseme wassalamu alaikum wa rahmatullah wal afwa minkum.